Hebu sasa tugeukie hisia mseto zilizojitokeza baada ya BBI kuangushwa. Naibu wa Rais William Ruto ameshikilia kuwa uamuzi wa mahakama ya rufaa kusitisha mchakato wa BBI ni thibitisho bora kuwa taifa hili linaongozwa na sheria na wala sio mabavu wa watu fulani. Na wakati huo huo, kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema uamuzi huo si mwisho wa maswala waliokuwa wakipigania katika mchakato wa BBI.
Launching the BBI.
Mashindano ya ubabe kuhusiana na suala la mchakato wa BBI yanaonekana kuelekea bungeni karibuni.
Honorable Nyikal.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa sasa watatumia mbinu mbadala kufanikisha waliokuwa wakilenga katika mchakato huo.
Ile katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya kamili ilikuwa ile ya Bomas, na hiyo ndio marekebisho ambayo BBI ilikuwa inataka kufanya. Sasa hao jamaa wameruka, wamesema waenda pande lingine. Tunasema sawa, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunatupa hiyo ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo? Tulisema tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa, manake hiyo ndio kazi yao.
Lakini naibu wa rais William Ruto ameupigia upato uamuzi wa mahakama ya rufaa akisema kuwa ni ushindi mkubwa kwa katiba iliyopo.
The court decision reaffirms that Kenya is a country governed by the rule of law, not the rule of men, where the constitution and the sovereignty of the people are supreme and not the political elite. However, no one has lost and no one has won. It is a win-win for both the people and the constitution.
Baada ya mchakato wa BBI kuangushwa mara mbili katika ulingo wa sheria, sasa inaonekana kuwa bunge ndilo litakuwa ngome mpya mapambano. Baadhi ya wabunge wameapa kuwasilisha mswada kutaka uwajibikaji wa serikali kwa pesa zilizotumika katika mchakato huo.
Pesa yote ya umma imetumika na hii maneno ya BBI. Lazima wale wametumia warudishe pesa ya umma. Walitumia pesa ile ilikuwa ikuwe ya vaccines. Wakatumia pesa ile ilikuwa inunulie watoto wetu masks wakifungua shule.
Kwa sasa upande wa ODM umeapa kuelekeza nguvu zao zaidi katika kufanikisha malengo yao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vincent Oduor, NTV.